Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Mheshimiwa Spika, hivi vyombo vyote vina majukumu tofauti. NIDA wanatoa kitambulisho cha taifa. Kitambulisho cha taifa ndio kinachomtambulisha Mtanzania kuwa huyu ni Mtanzania, na kitambulisho hiki hakitolewi kwa yeyote ambaye sio Mtanzania. Na swala la kitambulisho cha hiki cha Tanzania, cha Utanzania, hiki kinaangalia mambo mengi sana, hasa maslahi ya Mtanzania. Lakini RITA ni chombo kinachotoa cheti cha kuzaliwa, kwamba wewe umezaliwa tarehe fulani, eneo fulani. Lakini pia RITA hiyo hiyo kazi yake kusajili vifo. Unaweza kuzaliwa leo, wale wana utaratibu wa kuweka takwimu za waliozaliwa Tanzania. Lakini pia kama kuna wanatoa pia na vyeti vya vifo, kama mtu akifariki nao wanatoa cheti cha kifo, na kama ulisajiliwa kuzaliwa na huku umepata cheti cha kufa, maana yake wanaondoa ile, kwa hiyo unakuwa hauko kwenye takwimu. Kwa hiyo chombo hiki cha RITA kinaweza kutoa kitambulisho cha kuzaliwa hata kama sio Mtanzania. Hilo nalo pia lijulikane kwamba RITA inaweza kutoa kitambulisho kwa yeyote anayezaliwa Tanzania hata kama sio Mtanzania. Lakini kitambulisho cha kitaifa hiki ni kwa ajili ya Mtanzania tu. Kwa hiyo hayo ndio majukumu tofauti. Na jeshi la uhamiaji hawa ni katika kutoa vibali vya kuingia nchini na kutoka, na majukumu kadhaa ambayo yamepewa. Utoaji wa kitambulisho cha utaifa hii inajikita zaidi kwenye usalama wa nchi. Huwezi kumtambua yeyote anayekuja hapa nchini bila kujiridhisha kama ni Mtanzania, ukampa kitambulisho cha utaifa bila kujua kama yeye ni Mtanzania au la. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kwenye mikoa ya pembezoni ambako kunaitwa kama urasimu, sisi tumeweka utaratibu mzuri wa kufanya questionnaire au maswali yanaweza kubainisha kama huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuchelewa kidogo. Kama kuna urasimu ni wa aina hiyo wa kujiridhisha kama je, huyu aliyeomba ni Mtanzania na kwamba au ni mtu kutoka nje, ili maamuzi yafanyike. Kwa hiyo huo sio urasimu, bali ni kuhakiki kwa kina ili cheti cha NIDA kitolewe kwa Watanzania tu. Na nimepata nafasi ya kuwaeleza wananchi kwenye maeneo hayo na kuwataka wafanye subira, acha chombo chetu cha NIDA kijiridhishe kama huyu ni Mtanzania au la. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba yeyote Mtanzania mwenye baba na mama Mtanzania atapata kitambulisho cha Utanzania. Kwa hiyo nao waendelee kuwa na subira ili wataalamu wetu wajiridhishe. Huku tumejaribu kurahisisha kidogo, tumeongeza mitambo ya uchapishaji wa vitambulisho, tumeongeza pia mfumo wa kufika vitambulisho mpaka vijijini, tumeongeza idadi ya wafanyakazi kwenye NIDA ili kurahisisha upatikanaji, hasa wale ambao tayari wamehakikiwa na wanapaswa kupata vitambulisho. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi.
Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.